Mwigizaji kutokea Kenya aliyefahamika kwa jina la Bridget bana amefunguka kwa mara ya kwanza kwamba alishawahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na msanii kutokea Tanzania, si mwingine bali ni Alikiba, na ameeleza kwamba alishakuwa kwenye mahusiano naye japo aliachana baada ya kushindwa kwenda sawa. Umeona? Mwigizaji huyo ambaye amefunguka kupitia Radio Jambo hii ambayo inapatikana kule kule Kenya ameweza kusema kwamba Alikiba alikuwa na mambo ya Kiswahili sana, kitu ambacho kilipelekea kuachana naye. Na alipoulizwa kitu ambacho alikikumbuka kutoka kwa Alikiba, alisema Alikiba alikuwa romantic sana na ni mtu mzuri sana. Hiyo ni moja kitu ambacho nakikumbuka. Lakini pia hakusita kuelezea tattoo ambayo alikuwa ameichora ya Alikiba, ya jina la Alikiba, ambapo alieleza kwamba hata Alikiba alishawahi kutaka kumuona dada huyo akifuta tattoo hiyo, lakini hajaifuta na mpaka leo anayo akiwa ameandika King Kiba kwenye mkono wake. Unaweza kumsikiliza kwenye mahojiano ambayo ameyafanya kupitia Radio Jambo ya kule nchini Kenya, na hichi ndicho ambacho amekizungumza kuhusiana na uhusiano wake ulivyokuwa na Alikiba.
Mlikuwa pamoja kwa muda gani na Alikiba?
Not so long, not so long.
Okay. What do you miss most about him?
Oh my God, do you really want me to say that on national television? I don't regret being with Kiba.
Really?
Never will I regret.
Au,
Like ule ni mtu ambaye hata nikiwa 70 years sitamsahau.
Okay.
Yeah.
Alifanya nini Alikiba?
Hapo mtajijazia.
Ndio nimekuuliza ni kitu gani unatamani sana ukimkumbuka mahusiano yako na yeye.
I was very romantic.
Oh, really?
100%. It treats it.
Why would you dump a romantic man? I don't mind the Swahili on that note.
Najua, lakini ina depend on some level. Just wanasemanga kwa ground vitu ni different.
Yeah.
Yeah. Kwa ground vitu ni different, so that's why I had to let it go.
Okay. Bridget, hapo awali umesema kwamba wewe ni socialite. Tattoos ngapi kwa jumla?
I have like 10 tattoos.
Wow.
No regrets.
Why?
I still even have for my ex over here, King Kiba, and it's still there. This is my past. I can't do anything.
Which King Kiba?
One and only King Kiba, Ali Kiba.
Kiba moja, Alikiba.
Yeah.
Wow, you dated Alikiba. Okay.
Yep. So unaona si regret, sijaitoa.
What happened? Mbona mlikosana, mliachana? Ilikuwaje?
You see, kwa relationship kuna ile path wewe unaenda na kuna path mtu mwingine anaenda, unaona. So for me, siwezi mshusha. I don't shusha any man I've been with. That is one thing I'll not do.
Ilikuwaje mkatengana?
Ilikuwa tu we had different paths. Ana Uswahili, mimi nina mambo zangu. Mimi naenda mbio mbio, ye unaona, ye ni mstaarabu polepole, mimi niko na mbio zangu, mimi penye naenda niko focus kabisa.
Wewe ni mtu wa Nairobi
Mimi ni mtu wa Nairobi, huku kwetu si vitu mbio mbio, hapa si Mombasa.
na unasema yeye ana Uswahili.
Yeah, ana Uswahili mingi. Sasa mimi niko na astaweza mwenzangu. But so you see, it was good. We are still friends. We are still friends and yeah.
Okay.
Yeah. Mwenzangu, not so long I'll be see.
Mlipatana wapi?
Funny thing, nilikaita tu akanitafuta.
Ulikata tu kabla ya kumdate?
I used to like him. I was like a fan.
Okay.
And then hiyo kiuno vile ilikuwa inadenguliwa, niko like, man, I have to be part of this project.
Unajua,
Kwani iko nini?
okay.
Yeah.
Yani ulikuwa fan ama ulikuwa stalker? Why would you tattoo jina ya mtu na mjawahi kutana?
Because me, I'm a go-getter. Anybody who knows me anajua, ambaye ako karibu na mimi anajua Bridget akitaka kitu lazima apate.
Okay.
I don't take no for an answer.
So ulimtafuta ukaenda Tanzania?
Sikumtafuta, mwenyewe amenitafuta.
Okay.
This beautiful girl amechora tattoo yangu, kwani what's going on, man?
Okay. Okay.
So the next thing he called, and then the next thing is history.
Okay.
Yeah.
So mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Not for long. Maybe kitu kama tumeongea kama 6 months.
Okay.
Then I met him. Then one thing led to the other.
Okay.
In a span of 1 year, we were off.
Ilikuwa imeisha.